Unafikiri Haji Sunday Manara ni Yanga
Yule kwa mimi, kwa upeo wangu mimi na nikizungumzia nikivuta picha mtu anaitwa msemaji, uwaga namtoa kwa upande kwamba huyu ni mwanachama ama shabiki wa Yanga. Huyu uwaga namchukulia kama mfanyakazi wa Yanga, lakini uwaga simchukulii kama shabiki au mwanachama wa Yanga.
kama mfanyakazi, kama shabiki,
Hawa wote unavyosikia kwamba ni msemaji, yani tukishasikia kwanza neno msemaji huyu afisa, yani kuanzia msemaji, afisa habari, sijui yani wale wote na yani nawachukulia wale ni wafanyakazi, yupo pale kwa ajili ya mkataba.
afisa habari, wale ni wafanyakazi wa klabu,
Kama kala kandarasi miaka 5, ikiisha miaka 5 bye bye.
ila asihujumu timu tu.
Kama kala miaka 10 asihujumu timu, lakini inategemeana sasa. Hapa umefata pesa, lakini mapenzi yako wewe yako huku ulikotoka ama la. Kwa hiyo ndo maana unajua mimi, ndo maana unajua.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba Haji yuko pale, lakini ni mtu ambaye
Na ukizungumzia hilo, hata babake mwenyewe mzazi alishawahi kutamka wazi wazi, anasema mimi mtoto wangu unamjua tangia alivyozaliwa, yani tangia anazaliwa ni mwana Msimbazi piwa. Hey, yani nasema hivi, yule kaja pale kwa ajili ya kazi, lakini sio ushabiki wa Yanga wala sio wanachama wa Yanga.
kwa pale mko na mamluki ya kazi,
Yani yule pale yupo kikazi zaidi, lakini kusema eti mimi waga na, yani waga nakataa mpaka kesho, yani hiyo mpaka nakufa.
unakataa, lakini anaitetea Yanga,
Unajua kwenye mshahara ndugu yangu, kwanza unavyokuwa na maneno yale ya shombo shombo, unavyoongea zile shombo shombo, unaweza ukakuta wanaita posho. Achana na mshahara. Unajua unavyoongea zile shombo shombo zile zinawakera upande wa pili, afu nyinyi huku mnafurahi. Alafu sasa sisi mashabiki tulivyo sasa, tukisha kuona unawapiga sana dongo upande wa pili. Yaani kama upo uwanjani mle mle. Na hisi uliona juzi wakati baada ya ule mchezo kuisha, uliona mashabiki walirusha furungutu la hela kwa Baka. Na hisi ulikuwepo. Wamerusha furungutu la pesa kwa Baka. Kwa hiyo tunapata muhemko wa kufurahi kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo hata msemaji ukiwafurahisha mashabiki huku, unashangaa vitu kama vile kutokea kwako ni vitu. Kwa hiyo yule anapiga madongo, lakini wanakuambia mdomoni kuongea sio wewe ni mpenzi wa klabu fulani. Mapenzi yapo kwenye moyo. Kwa hiyo yule mdomoni unaweza kumuona kama Yanga, ila moyoni sasa yupo upande wa pili.
yeye mwenyewe ndo anajua.
Yeye mwenyewe ndo anajua. Kwa hiyo wanasema siri ya mtu. Au hata waandishi habari unaokutanaga pale. Wewe unafikiri wale wote Yanga, au hata wakienda kwenye mechi za Simba, wewe unajua wale Simba wale. Kwa hiyo kila mmoja anakwenda pale.
Kwa hiyo kumbe hata sisi waandishi wa habari unaweza kukuta kuna Simba na Yanga,
Si mbona tena sio nyinyi wasema, sio nyinyi waandishi wa habari tu, hadi serikalini kwenyewe.
ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo yani maana yake Simba na Yanga hazikwepeki.
Hazikwepeki, ndio maana unakuta
Kwa mfano Peter Passion hapa ni shabiki wa timu gani?
wewe hapo unaweza ukakuta Yanga, lakini unajua wewe mwenyewe moyoni mwako, au Simba unajua wewe mwenyewe moyoni mwako, ila huwezi kutambua kwa sababu tukijionyesha live kabisa. Ukija kufanya vipindi pale, labda uvizie kwenye mechi, labda wewe kwa mfano nakutolea mfano wewe.
Ndio nitolee mfano mimi.
Wewe bwana wewe si Simba. Ukija pale labda uwe una yani kwenye labda ukija Benjamin Mkapa, ukitaka labda uende kwenye mechi za Simba tu.
Kwenye mechi ya Yanga.
Hapo wana Simba wote wakikuona wanakukimbilia. Ila ukija kwenye mechi za Yanga, wewe mwandishi wa habari kwanza hiyo kamera unaipasua mawe. Kwa hiyo hata ukiwa Yanga hivyo hivyo, ukija Yanga huku watu wanakukimbilia. Ila ukija kama si watu wanakupasua. Kwa hiyo
Lakini sasa hapo hapo mbona Haji ametoka Simba amewacharula, jina la utopolo lilianzisha wewe, lakini yeye akalipeleka juu kabisa na mpaka sasa hivi anafanya kazi Yanga, mnamkubali. Siku ya Mwananchi alikuja akasherehesha na mkashangilia
Kaka, nimekwambiaje hapa? Nazungumzia kule kule. Sizungumzi kama matangazo ya vifo kwamba tutaenda mbele na kurudi nyuma. Nimekwambia yupo pale kwa ajili kila msemaji unayemuona yupo pale kikazi.
ya kazi.
Mapenzi anayajua yeye mwenyewe moyoni, na ndio maana Mwenyezi Mungu aliamua kuficha kitu kinaitwa roho. Mdomoni unatamka maneno yanaonekana maneno yale yanasikika, lakini ndani ya moyo huwezi kumjua mapenzi yake yapoje. Hii ni ajira, tofauti na shabiki, tofauti na mwanachama. Kwa hiyo kwa sababu ukiangalia kwenye jinsi alivyotoka toka kule upande wa pili, ulitokea mpasuko mkubwa kweli kweli baina ya Manara na Goma.
Na alikuwa analia
Lilianzia kwa yule alikuwa sio wao yule Babla.
Babra.
Goma ndio lilipoanzia.